Fasihi simulizi. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Ndimi Chesirwa, kijana barubaru, ndume na gwiji la ukoo mtukufu, najivunia umahiri kusakata kandanda. Tazama umbo langu guu mithili ya jokofu, kifua cha miraba, weusi wa kichungu. Wenzangu wanienzi na hata kuduwaa, misuli ni tinginya, kijijini nasifika, wazee kunienzi, mabinti kunikabidhi. Maswali. A, tambua utungo huu na uthibitishe jawabu lako. Alama 2. Ni majigambo ama vifugo. Mwandishi anajisifu kwa umahiri wake binafsi. Ba, kwa kurejelea hoja zozote nane, jadili sifa za utungo uliotambua kwenye swali la A, alama 8. Kwa hivyo tunaangalia sifa za majigambo. Hutungwa na kuganwa na mhusika mwenyewe. Hutungwa kwa usanii mkubwa. Anayejigamba hutumia mitindo tofauti au ishara. Mwenye kujigamba hujitungia kifugo kufuatia tukio lililowahi kuitokea maishani mwake. Mara nyingi majigambo hutungwa na kuganwa na wanaume. Husheheni matumizi ya chuku, hutolewa kwa nafsi ya kwanza. Anayejigamba huweza kubeba baadhi ya vifaa vyake vya kazi au vinavyoonyesha jambo analojisifia. Majigambo yanaweza kutungwa papo kwa hapo. Anayejigamba vilevile huweza kutaja usuli wake wa kinasaba, anaweza kusifu ukoo wake. Anayejigamba huwa mlumbi. Maudhui makuu katika majigambo huwa ushujaa. Cha Kirumi cha kwanza, eleza maana ya magani ni nini? Alama 1. Magani ni ushairi ambao hutolewa kwa kalima baada ya kuimbwa. Kirumi cha pili, taja na ueleze tofauti za aina mbili za magani unazojua. Alama 4. Kwa kawaida kuna magani ya kawaida, tungo za mashairi yenye hubeba masuala ya kawaida, mfano njaa, mapenzi, elimu na mengineo. Kuna magani simulizi, mashairi ya kihadithi ambayo husimuliwa sifa za mtu, mnyama, kitu, historia au tukio fulani. Da, eleza jinsi jamii ya kisasa inavyojaribu kuiendeleza fasihi simulizi. Alama 5. Tamasha za kimuziki, wanafunzi hukariri, hugana na kuimba mashairi katika tamasha za muziki. Sherehe za harusi, kuna jando, mazishi na matambiko bado zinaendelezwa na jamii ya sasa. Utungaji na utegaji wa vitendawili kupitia redio na runinga. Michezo ya kuigiza katika runinga na redio. Tamasha za drama huhifadhi utanzu wa maigizo, mazungumzo na ushairi simulizi. Sarakasi za wanasanii huhifadhi kipera cha vichekesho. Ngoma za kienyeji huchezwa kwenye hafla kama vile harusi au mikutano ya kisiasa. Wapo watafiti ambao huandika na kuhifadhi rekodi za vipera vya fasihi simulizi. Utambaji wa hadithi hutambwa na jamii nyingi za kisasa hasa sehemu za mashambani. Asante kwa muda wako, usikose kusubscribe na kushare na wenzako mpate mengine mapya katika chaneli hii. Ni wenu Mwalimu Canon. Asante.